Nilikwambianga tu nikikufikisha Nairobi utakuwa tu sei kweli.
Haki babe, Haki mimi sitaki vitu za Nairobi.
Walai mimi nakwambia tu ukweli.
Babe, mimi nakwambianga kila saa usinipeleke Nairobi na utaki. Mimi sitaki kwenda Nairobi. Ah.
So wasichana wengine wanaenda Nairobi.
Mimi hausikii.
Ona, nyamaza mamu. Wasichana wengine wanaenda Nairobi wanajipotoa wanakuwa wasichana warembo, wewe unataka upararie nini ushako.
Ai, hapana, mimi nishazoea maisha ya nyumbani. Mimi siendi Nairobi. Ah, mimi sitaki.
Wewe Lopi, wacha ujinga, ona fanya hivi.
Ah, ah, mimi sitaki.
Ona, sometimes unajua, wacha nikwambie. Wachanga kumesa memory card. Unaona? Mimi ni mtu ambaye nachielewa. Sasa nimepata kazi, mimi ni mtu wa mjengo. Nimepewa cheo sasa mimi niko na pesa nalipa kila siku 500.
Mimi sitaki.
Twende Nairobi tuishi Mathare wasi.
Babe.
Oh, shida yako ni nini?
Babe, mimi sitaki.
Oh, nani? Oh, sasa unataka kubaki ushako juu uko na boyfriend huko.
Unajua wanasemanga wasichana wa Nairobi wanakuanga wabaya. Mimi sitaki kwenda Nairobi.
Okay, sasa unataka kubaki ushako ukatiane na Joseph, si ndio?
Sasa sijui si ilikuwa ile siku moja peke yake, ni ile siku moja peke yake.
Ah, Joseph ndiye anafanya utaki kutoka usha. Okay, nakuuliza Joseph, nakuchapa kofi.
Mimi niliachana na story zake babe, lakini Hapana babe, mimi siendi Nairobi.
Acha kunikaukia. Nyamaza mamu. Auendi Nairobi.
Mimi nichape tu lakini mimi siendi Nairobi.
Unataka kubaki nyumbani na Joseph?
Si ilikuwa tu ile siku peke yake, mimi sijairudia.
Aya, Joseph unajua ndakosana naye. Twende Nairobi.
Hata uende ukosane na yeye tu lakini mimi siendi Nairobi. Mimi nishakataa na hakuna kitu utanifanyia.
Sawa, haina shida. Ni acha niende Nairobi ninunue simu ya kulipia mtoko mtoko nikuje ukiniomba ati nipikeko picha. Haki ya Mungu siwezi kupea.
Si mimi ni bibi yako lazima
Bibi ya nani? Bibi ya nani wakati nakuacha ushako utahanya huku?
Hapana.
Wewe I'm done with you.
Siendi, mimi siendi.
Acha tu.
Mimi siendi, wewe utakuwa unakuja tu, mimi siendi.
Ona, wacha nikwambie tumeachana.
Hapana.
Tumeachana. Mtu kwanza mwenye alikuwekea dai kama hii kwa kichwa ndiye alikuharibu.
Hapana, babe.
Ulikuwa msichana unafikiria sasa unafikiria kama dai yenyewe. Ona venye Nakwambia.
Sasa ona venye unaniambia mbele ya watu. Swali watu wananiangalia alafu unaniambia.
Wanakuangalia ama ni matawi imekuangalia, usiniletee.
Surely, babe, unanikosea heshima ni nini?
Kwenda huko.
Ah.
Mshenzi mpumbavu.